Qal sal ya Muhammad, ndipo Allah akamwambia Mtume, omba sasa. Qultu Allahumma inni as'aluka fi'la alkhairat, ile dua yetu ndo akamwambia nakuomba niwe nafanya khairi, wa tarka almunkarat, na niwe naacha mabaya, wa hubba almasakin, nipende maskini, wa antaghfira li wa tarhamani, na unisamehe na unihurumie, wa idha aradta baina ibadika fitnatan faqbidni ilayka wa ana ghairu maftun, ukitaka kuwafitinisha waja wako, kuna wakati makadara yanaandika hapa hawa waja fitna inawapata. E Allah, basi niondoe mimi nichukue kwako niuwe hali ya kuwa sikupata fitna. Allahumma inni as'aluka hubbak, e Allah nakuomba mapenzi yako, wa hubba man ahabbak, na mapenzi ya yule aliyekupenda, wa hubba amalin yuqarribuni ila hubbik, na mapenzi ya vitendo ambavyo vitanikurubisha kwenye mapenzi yako. Subhanallah, yani vitendo vyenye Allah anavipenda vinakuwa vyepesi. Hii ni karama Sheikh, ni neema, sio kila mtu anapewa. Ukijikutanaga unapenda vitu vyenye Allah anapenda, kusali, swaumu, madarasa, elimu, kusoma Qur'ani, mshukuru Allah. Kuna watu wanavitaka lakini yale mapenzi hawana. Kuna watu kabisa wanajisikia na mimi ningekuwa nasoma Qur'ani, lakini yale tawfiq, anakosa tawfiq. Na mimi ningekuwa nasali sala ndefu, na mimi ningekuwa nafuata madarasa, au na mimi ningejua Kiarabu nikasoma vitabu, lakini kuna sababu zimemsababisha asifiki kule. Lakini hii dua itakufungulia milango yote. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ta'allamuhunna wadrusuhunna fa innahunna haqq. Hii dua iombeni na muisome, muisomeshe, ni ya haki. Ndio kisa hicho. Hichi kisa kimeleta gumzo kwenye vitabu vya elimu mpaka baadhi ya watu wakafikia kumtuhumu.